Yuboxtv.
City of Sound.
Kwa siku ya leo tuko katika mwendelezo wa kusherehekea wiki ya utumishi wa umma, na katika kutekeleza majukumu yetu leo tumekuja katika hospitali ya Chuo cha Kisesa ambako tumefanya shughuli mbalimbali, lakini zaidi ya hayo tunajua kwamba hospitali hii ni sehemu ambako kuna wodi mbalimbali ambazo zinahitaji wa mashuka pamoja na kuhudumia watu. Kwa mfano hapa tulipo ni mbele ya wodi la watoto, na hivyo tukawa tumesukumwa kutoa msaada wa mashuka mapya, mashuka 40 ambayo na yenyewe pia yatachagiza nguvu za au jitihada za serikali katika kuboresha eneo la afya kwa wananchi wake. Kwa hiyo na sisi tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini ukizingatia kwamba kituo hiki pia kiko jirani na chuo chetu kilipo hapa ndani ya eneo la Kisesa, na hivyo wamekuwa wanahudumia wanafunzi wetu, wamekuwa wakiwahudumia wananchi mbalimbali kutoka ndani ya wilaya ya Magu pamoja na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba ni sehemu thabiti ambako tutoa msaada wetu wa mashuka unaweza ikafikia na ukawa manufaa makubwa kwa Watanzania wanaoishi eneo hili na watu wote wanaoishi eneo la hapa jirani.
Tuko katika wiki ya utumishi wa umma na leo ndio tunahitimisha. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuhitimishe wiki ya utumishi wa umma kwa kuja katika kituo cha afya Kisesa. Kituo cha afya Kisesa tumekuja kufanya usafi katika eneo hili la hospitali. Tumekuja hapa kwa sababu kwanza hawa ni majirani zetu na wanahudumia jamii yetu, nikimaanisha wanafunzi pamoja na watumishi wetu wanatibiwa katika kituo cha afya Kisesa. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tushirikiane na wenzetu tufanye usafi wa mazingira katika eneo la hospitali na kuzidisha ushirikiano wetu wa kijamii pamoja na hospitali yetu hii ya Kisesa.
Tumepata ugeni mkubwa toka chuo cha Mipango ambao kwa kweli wamekuja hapa kututembelea kituo cha afya, lakini wamefanya mambo yafuatayo. Kwanza wamehakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi, wamesafisha mazingira, lakini sambamba na hilo wameenda mbele zaidi, wametoa mashuka 40 mazuri mazito. Mimi kwa kweli nashukuru sana. Jambo hili ni zuri, jambo hili ni jema, jambo ambalo kwa kweli wamemgusa Mungu, na huu ndio utumishi uliotukuka. Tunasema asanteni sana, na Mungu wa mbinguni awabarikini sana.
Chuo cha Mipango kwanza kabisa ni majirani zetu. Kama ni majirani, wamefanya jambo la kiungwana sana na wakachagua sisi Kisesa. Tunavyoona Kisesa inakuwa na watu wanaongezeka. Kwa hiyo ujio wa mashuka haya ni moja ya sababu ya wateja wetu kupata huduma zilizo sahihi.
Nawashukuru sana chuo cha Mipango Kisesa. Yaani kama jinsi mnavyoona wamenisaidia kufua nguo zangu, nilikuwa nafua mwenyewe. Nashukuru sana, na kwa Watanzania wengine naomba tuwe na moyo kama huu wa watu hao.
Yuboxtv.